Unaweza ukaona mtu ni rafiki yako, anakukaribisha nyumbani kwake, anakupa juisi, anakupa chakula, wewe unaona ni rafiki wa kwangu, alafu baada ya muda ndio anakuja kukuingiza kwenye mtego wa ibilisi shetani.
Amina, amina. Amina, amina. Amina, amina. Amina, amina. Amin.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina, amina.
Kwa anapokuingiza kwenye ule mtego, tafsiri yake ni kwamba alianza kwa muda mrefu, alianza akaingilia kwenye chakula, baada ya muda akaendelea kukuvuta.
Amina. Amina, amina. Amina, amina.
Na hakuna watu wenye ukarimu kama wachawi.
Amin.
Yaani sehemu unayokuja kuona ana roho mbaya ni pale unapokuja kugundua ubaya aliyokufanyia, lakini kabla ya kugundua vile anavyokuvuta, si kawaida.
Amina. Amina, amina. Amina. Amina, amina. Amin.
Hebu mpigie Yesu makofi mengi.
Amina, amina.
Hata kwambia shoga, shosti, yani mtavutana vizuri sana.
Amina, amina.
Alafu mwisho wa siku ndio unaingia kwenye 18 zake.
Amina, amina.
Ukishaingia kwenye 18 zake, kama bado hujamtambua, ataendelea kuwa rafiki na wewe.
Amina, amina. Amina. Amina, amina.
Lakini pale utakapomtambua, yeye anaanza kukukwepa.
Amin.
Kwa hiyo jambo anaanza nalo kwa muda mrefu.
Amina, amina.